Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena kutuwezesha kuifika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao una neema nyingi nyingi tu, neema nyingine ambazo tunaziona kwa macho na nyingine hatuzioni, na kuna neema nyingine ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kujua nini amemwandalia huyu mwenye kufunga saumu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi al-Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu mimi na mimi ndo ambaye nitakailipia. Ibada zingine zote mtu anaweza akajua thawabu yake, lakini ibada ya saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha malipo yake, na ikishakuwa muumba wangu mimi na wewe ametuandalia katika mazuri ambayo tusiijua, tunatarajia nini ndugu Waislamu katika neema kama hii? Ndio unaona asije mtu Muislamu au yule ambaye si Muislamu akakwambia bwana pole, bwana pole kwa saumu. Usikubali, kwa sababu mtu anapokuambia pole ina maana kuna shida fulani ambayo unapata wewe, kuna dhiki ya maisha, unakaa na njaa tu. Intakana akupe mkono wa hongera, akupe mkono wa tahnia kwamba ili jambo ambalo unalifanya ni jambo nzito sana katika maisha yako. Lakini kwa sikitiko iliyokuwa kubwa, leo Waislamu tumekuwa tukiambiana pole sisi kwa sisi, na mara nyingine Muislamu anapoambiwa pole kwa saumu na asiyekuwa Muislamu, Muislamu anainamisha shingo, anasema tutafanyaje bwana, tutafanyaje bwana, kana kwamba ni mwezi ya watu kuadhibiwa. Na hii sio malengo yake saumu. Lakini khutba yetu ya leo ndugu Waislamu itahusiana na malengo ya mwezi wa Ramadhani. Kama tunavyojua ibada zote ina malengo yake. Tunaposwali swala tano hapa ina malengo yake. Unapooa ina malengo yake. Unapotoa zaka ina malengo yake. Unapokwenda haji, unapofunga, unapofanya kila aina ya ibada. Basi miongoni mwa ibada nyingi nyingi ambazo leo zina malengo nyingi ni miongoni mwao ni saumu. Katika malengo ya Ramadhan, na tutakwenda mbio mbio kwa sababu ya wakati, moja katika malengo ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta mwezi wa Ramadhan ili kunikumbusha mimi na wewe kwamba hii maisha ambayo tunaishi katika mwezi wa Ramadhani ndio maisha ambayo tunafaa kuishi maisha yetu yote. Mwenyezi Mungu ameileta Ramadhani ili kunikumbusha mimi na wewe kwamba jamani, mumesahau malengo ya kuumbwa, mumesahau malengo ya kuletwa hapa duniani, naye ni namna mnavyoishi katika mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, leo katika mwezi wa Ramadhani Muislamu ni mtu wa kupigiwa mfano. Hata anapokuwa sehemu watu wote wanamsifu kwamba muangalie fulani, mashallah, haishi kutoka msikitini, anasoma Qur'an, tabia yake imebadilika, ameacha maasi. Basi hii ndo maisha ambayo Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Ndo anasema alosema, walinaj'al umruna kulluha Ramadhan, tuifanye umri wetu wote uwe ni Ramadhan. Semeni inshallah Waislamu. Isiyo wewe na mimi leo tunafanya ibada kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiyo wewe leo unaswali swala tano kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiyo wewe leo unasoma Qur'an kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiyo wewe mwanamke wa Kiislamu leo unavaa hijabu ya kisheria kwa sababu eti ni Ramadhan. Leo kuna miongoni mwetu ambaye leo ameacha maasi kwa sababu eti ni Ramadhan. La hasha, hapa itakuwa unakosea. Malasafu shadid, asbahna ramadhaniyun walasna rabbaniyun. Kwa sikitiko iliyokuwa kubwa, wengi wetu leo sisi Waislamu tunaiabudu mwezi wa Ramadhani, lakini hatumwabudu Mola wa Ramadhani. Na Mola wa Ramadhani ndio ambaye anafaa kuabudiwa. Hii miezi ya Ramadhani ni miezi kama miezi mingine, imekuja na itaondoka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuwepo hai daima, wala hatufariki. Na ndio unaona katika malengo ambayo tunayapata humu ndani na mafunzo leo katika mchana wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia vilivyokuwa ni vya halali. Yale yote ambayo ni ya halali katika mchana wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia. Chakula chako ambao umetoa jasho ukipata kwa njia ya halali, umeandaa wali wa nazi nzito kwa samaki ya kupaka na mboga wa mchicha, unaambiwa mchana wa Ramadhani hufai kuikaribia hii. Leo katika mchana wa Ramadhani umeandaa juisi yako, kinywaji kizuri mno ya passion fruit iliyochanganywa na karoti ndani yake, inatoa jasho ndani ya fridge.
Unaambiwa mchana wa Ramadhani hufai kuikaribia hii, na Muislamu akaweza kuiacha. Mke wako ambaye ni wa halali, ulifunga naye ndoa, mashahidi wakapatikana, ukalipa mahari, watu wakala pilao, unaambiwa mchana wa Ramadhani usijaribu kumkaribia huyu, na ukijaribu kumuingia kiwiliwili utalipa kafara ambayo utaijutia maisha. Sasa swali ambayo inayekuja ni Muislamu, ikiwa mimi na wewe leo tumeweza kuyaacha yalokuwa ni ya halali, vipi tena tunashindwa kuachana na vitu vya haramu? Na haramu ndo rahisi mtu kuiacha kuliko halali. Halali ni kitu ambacho mtu amekizoea katika maisha yake. Kama ni chakula chako unakula kila siku, kama ni maji ndani ya friji na mtungi unaitumia kila siku, kama ni mke wako uko naye kila wakati, hii kuiacha sio rahisi. Ndo anasema alosema, man shaba ala shay'in shaba alayhi, mtu yoyote mwenye kujizoesha kufanya jambo, ile jambo inamzoea yeye. Hata ikifika time ya kula hajapata chakula, mwili unaanza kutetemeka, akili inakuwa haifanyi kazi. Hii ndo ngumu mtu kuiacha. Lakini maasi mtu anaipata kwa nadra sana, labda kwa wiki mara moja, labda kwa mwezi mara moja, labda kwa mwaka mara moja. Hii ndo rahisi mtu kuiacha. Lakini malasafu shadid, imekwenda maasi imekuwa ni mzigo kwa baadhi ya Waislamu leo kuyaacha, na mema tumekaa naye mbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhani ili kutukumbusha si Waislamu ya kwamba hii maisha ambayo tunaishi katika mwezi wa Ramadhani ndio maisha ambayo tunafaa kuishi maisha yetu yote. Leo wangapi miongoni mwetu ndugu Waislamu, Ramadhani iliyopita ambayo imekwisha juzi tu, katika Ramadhani ya mwaka uliopita tulitoa ahadi nyingi nyingi kwamba tutaendelea kuyafanya haya ambayo tunayafanya leo katika mwezi wa Ramadhani. Muislamu akasema, bwana, mimi sitoacha tena kusoma Qur'an, mimi sitoacha kuswali swala tano kwa jamaa msikitini, hata salati alfajiri haitonipita, mimi sitorudia tena maasi. Hata wengine walilia katika Ramadhani iliyopita wakati imam na muadhin au imam anayoswalisha qiyamul layl alipokuwa anasoma kunut, tukatoa machozi ndani ya msikiti. Lakini Ramadhani ilipomalizika mwaka jana, haikumalizika wiki moja, wengi wetu tuliyasahau yale yote ambaye tuliahidi katika mwezi wa Ramadhani, na tukayarudia yote ambayo tulitahadhari nayo kwamba jamani, haya hatuwezi tena kuyarudia, basi tukayakumbatia mzima mzima. Leo ukitamaki mwaka umekatika, Ramadhani nyingine imeingia. Tutafanya kama tulivyofanya mwaka uliopita na tutayajutia yote haya na tutatoa ahadi zile zile. Ramadhani itakwisha ukitamaki, ndugu Muislamu, miaka mitatu imekatika, mimi na wewe bado tupo katika hali ile ile. Ukitamaki miaka 10 imekatika, Muislamu hali yake ni ile ile. Ramadhani inakuja anakuwa ni mtu tofauti, Ramadhani ikiondoka anayarudia yale yale. Ukitamaki ndugu Muislamu, miaka 30 mtu anaanza kuzeeka sasa, anachukuliwa, anawekwa juu ya kitanda, anageuzwa kama nguo, anangojea malakal maut aje ichukue roho yake. Sasa hali kama hii ndugu Waislamu itaendelea mpaka lini? Tutabadilika lini Waislamu? Na wenda ikawa miongoni mwetu hapa, hii ni fursa yetu ya mwisho, hakuna mwenye kujua hayo. Tumekwenda wiki mbili iliyopita katika mji wa Kisumu katika nchi ya Kenya, kuna mtaa ambao unaitwa mtaa wa Kaloleni, ni mtaa wa Waislamu. Tumewapa jukumu wale vijana katika mtaa huo waandike majina ya vijana ambao wamefariki mwaka huu, sio wazee, vijana. Basi majina yalipowasilishwa pale msikitini, sio chini ya vijana 30 ambaye mwaka huu wameaga dunia katika mtaa mmoja tu. Mimi na wewe bado tunaaminisha tutaendelea kupata nafasi kama hii, kwamba tutaendelea kuwepo tu? La hasha. Na wengine hatujui, wende ikawa leo usiku ndo siku yenyewe ya kuondoka duniani. Wangapi miongoni mwetu ambaye tumekaa hapa tunasikiza mawaidha, tunasikiza khutba, na malakal maut anatungojea huko barabarani? Wangapi miongoni mwetu ambaye leo tunasikiza khutba hapa na kaburi yetu imeshachimbwa tayari, hakuna mwenye kujua hayo. Wallahi wengine labda ni usiku wa leo wataondoka duniani miongoni mwetu, wengine ni kesho, wengine ni baada ya wiki, wengine ni baada ya mwezi, labda baada ya mwaka. Lakini iko siku mauti itakuja kumfika mmoja wetu, na hakuna wakati mbaya mauti kumfika mtu kama kwa ghafla. Wangapi miongoni mwetu ambaye leo walikwenda kulala vitandani kwenye kitanda cha 6x6?
Kwenye usingizi wao. Wangapi miongoni mwetu ambao walivaa nguo lakini hawakuwahi kuivua hiyo nguo, walivuliwa wao. Wangapi miongoni mwetu leo walipanda kipandio, walipanda gari, wakapanda meli, wakapanda ndege na hawakuweza kushuka humo ndani. Wewe na mimi bado tunaaminisha tu maisha itakuwa hivi kila siku. La hasha, ndugu Islamu. Na ndio unaona ndugu Islamu, katika malengo ya Ramadhani sisi Waislamu tunafaa kuishi hivi maisha yetu yote, tuwe chini ya toa ya Mwenyezi Mungu kila wakati, kwa sababu jambo lolote inaweza ikatokea wakati wote. Wewe usifikirie kwamba hii maisha ambayo unaishi wewe na mimi kwamba ni maisha ambayo nitaendelea kuishi maisha kila siku nitakuwa hivi tu, kwamba kila siku nitakuwa nikiamka asubuhi naoga na maji ya moto na sabuni ya Lifebuoy, napiga mswaki na close up, navaa nguo iliyopigwa pasi, napata mke wangu ashaniandalia chakula cha asubuhi, ameandaa mahamri nzito kwa mbaazi na chai ya ngamia nzito. Unakunywa wewe chai, baada ya kumaliza unatoka unamwaga mke wako, unawabusu watoto wako, unakwenda zako kazini. Unafanya kazi masaa 8 9, unafunga safari tena unarudi zako nyumbani. Ukifika unapata mke wako ashakuandalia maji ya moto ya kuoga, chakula tayari, unapata watoto wako pale nyumbani, unawabusu mke wako, unambusu. Unavaa kikoi, unangojea tena siku ya pili kwamba hii maisha itakuwa hivi kila siku. La hasha, itakuja kumbadilikia mtu. Na wallahi hakuna wakati mbaya sana kama imbadilikie mtu kwa ghafla. Na ndio unaona mara nyingi ni Waislamu hawa wasiokuwa Waislamu mara nyingi wanawaangalia Waislamu tabia zao namna zilivyo, kisha wanasema unaona Uislamu. Kumbe Uislamu uko mbali na baadhi ya tabia za Waislamu. Uislamu ni kitu tofauti na baadhi ya Waislamu. Alislamu fi wad walmuslimuna fi wad. Uislamu umo katika bonde la ufa nyingine tofauti kabisa, na Waislamu wamo katika bonde la ufa nyingine tofauti. Sasa wao mara nyingi wanapoona Waislamu wanavyoishi na tabia zao, wanachukulia kwamba huu ndio Uislamu. Kumbe Uislamu uko mbali kabisa na baadhi ya tabia za miongoni mwetu. Hata katika maswali mengi ambao wanatuuliza hawa wasiokuwa Waislamu katika baadhi ya maidhaa na baadhi ya vipindi, wanasema ikiwa kweli dini yenu nyinyi Waislamu ni dini ya haki, mbona tunawaona Waislamu wengi wana tabia nzito? Wanasema leo katika mtizamo wao hao wasiokuwa Waislamu kwamba ukiwaangalia Waislamu wengi, matapali wengi Waislamu, matapeli wengi Waislamu, warongo wengi Waislamu, waganga wengi hawa wanaopiga ramli hawa. Ushawahi kumuona mganga ambaye si Muislamu? Hata yale mabango ambayo yanabandikwa katika nchi nyingi tu, miongoni mwao katika nchi ya Kenya, wengi wao ni Waislamu. Hata yule ambaye si Muislamu leo anaitumia jina la Kiislamu kwa sababu Uislamu unauza. Mganga mashuhuri anaitwa Bi Zainab, anatoka Tanga, anatibu maradhi yote. Angeanza kutibu maradhi yake mwanzo ya ushirikina na ukafiri kabla ya kuanza kutibu maradhi ya watu. Sasa wao mara nyingi wanawaangalia Waislamu, wanasema walaji miraa wengi Waislamu, wavutaji bangi. Lakini katika kulijibu hili swali, si kweli hata siku moja kwamba Waislamu wengi wana tabia nzito. Waislamu wengi ni watu wazuri. Na ukitaka kuona hali halisi ya Muislamu, muangalie Muislamu katika mwezi wa Ramadhani. Hii ndo nature yake, maumbile yake, namna anaofaa kuwa maisha yake yote. Hatukatai wako miongoni mwetu ambao wana tabia za ajabu, lakini si wote. Na wewe huwezi kumlinganisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu katika nyanja zote za maisha. Mwenyezi Mungu anauliza, afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Je, tuwafanye hawa Waislamu ni sawa sawa na hao mujrimin? Watu makafiri najis hawezi kuwa sawa na Muislamu. Vipi mnahukumu nyinyi? Na wewe Muislamu leo ukishaona tabia yako wewe na kafiri hakuna tofauti, basi wallahi wewe umo katika matatizo. Umo katika matatizo makubwa sana. Rudi nyuma ukaangalie wapi umekosea, kwa sababu umo hatarini. Leo wallahi, leo Waislamu wangelishika tabia za Kiislamu, hakuna kafiri angebakia kafiri hapa nje. Wote hao wangeslimu, lakini kwa sababu wengi wetu leo tumeyatupa haya tukaona mengine ambaye si yetu ndo ambaye yanatufaa, matokeo yake leo tunaendelea kuadhirika katika ardhi. Kwa hivyo malengo ya kwanza Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhani ili kunikumbusha mimi na wewe kwamba jamani, hii ndo maisha ambayo tunafaa kuishi maisha yetu yote. Kila mmoja wetu atie azma na atubie madhambi yake kwamba hatorudia tena yale yote mabaya ambayo alikuwa akiyafanya, Na atie azma kwamba inshallah Ramadhani ikisha, hii hali tutaendelea naye mpaka kufa kwetu. Malengo ya pili ya Ramadhani, ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha katika mwezi wa Ramadhani kwamba ikiwa nyinyi Waislamu mtaishi kama mnavyoishi katika mwezi wa Ramadhani, basi hakuna yeyote miongoni mwenu ambaye atakayepata shida. Hakuna miongoni mwenu ambaye atakayepata shida. Na leo angalia Waislamu katika mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, namna nyoyo zao zilivyotulia, hawana wasiwasi na dunia. Hakuna mtu ana hofu ya riziki hapa, hakuna mtu anayehofu sijui nani atanilipia renti yangu. Kila mmoja wetu moyo wake umetulia hapa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lau kama watu wa miji wangeliamini na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi tungeliwafungulia baraka za nchi, za mbingu na nchi na nchi kavu. Tungeliwafungulia baraka zote. Na ndio unaona leo mchana wa Ramadhani, katika usiku wa Ramadhani leo alhamdulillah hakuna miongoni mwetu ambaye ana shida hapa. Hata yule maskini wa mwisho hana matatizo katika maisha yake katika wakati wa Ramadhani. Leo wamefanya research baadhi ya wanazuoni, zile vyakula ambaye vinaliwa ndani ya manyumba za Waislamu katika mwezi wa Ramadhani, lao yanawekwa stock, yanaweza yakaliwa miezi mitatu minne. Vyakula vingi wala hakuna mwenye kula, kwa sababu watu wanamtii Mola wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitia baraka zile chakula. Wao unafungua kwa tende na kahawa, sawa, unakunywa juice ya passion fruit na baadhi ya sambusa na kababu, umeshashiba. Ukienda nyumbani kufuturu tena, hii unakwenda kujaza tumbo tu, lakini inakuwa tena tumbo haina haja nayo. Mwenyezi Mungu amezitia baraka zile chakula. Subhanallah, vyakula vingi vya ajabu. Basi Mwenyezi Mungu anaonesha, jamani, mkiwa pamoja na mimi daima mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Lakini wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, wala msiwe kama wale ambao walimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawasahulisha nafsi zao. Leo ukienda katika nyumba ya Muislamu wakati wa magharibi, yule maskini wa mwisho atakaribisha kwa vifijo na nderemo. Karibu bwana, chakula nyingi bwana, hakuna wasiwasi bwana. Lakini nenda saa 7 mchana baada ya Ramadhan katika nyumba ya Muislamu, kama ukufukuzwa, utaambia imekuwaje, umekuja ghafla shekhe. Haya mambo yataki namna hii, yataka mipango bwana. Matokeo yake sasa Waislamu wanazidi kuwa maisha ambaye si ya sawa, kwa sababu tunamsahau Mwenyezi Mungu. Ramadhani ikisha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia kila mtu bwana, kila mtu aangalie maisha yake. Na ndio unaona hii hali ambayo tunaishi ndani yake leo. Subhanallah, katika ulimwengu dunia imekuwa dhiki, vitu vinapanda bei, maisha yamekuwa magumu, maskini anaendelea kuwa maskini, tajiri anazidi kuwa tajiri, maisha yamekuwa magumu subhanallah, mpaka chakula inapoteza ladha. Leo mchele wa pishori haina ladha yake ya zamani ambayo wazee wetu walipokuwa hai. Mchele wa pishori umepoteza ladha yake. Leo tunakula kwa sababu ya kushiba tu. Zamani mchele wa pishori ukipikwa nyumba moja, jirani wa 12 atapata harufu yake. Lakini leo anaweza ikapikwa pishori katika nyumba moja ambaye jirani wake ni mlango tofauti tu, wala asijue kwamba pishori imepikwa katika mlango huo. Chakula imepoteza ladha yake, mpaka pilipili leo imepoteza harufu yake. Biringanya haina ladha tena. Subhanallah, barabara imetoa meno kwa sababu ya machafu ya binadamu. Kwa sababu ya machafu ya binadamu yani. Kwa hivyo suluhisho yetu Waislamu, ili maisha yetu iwe maisha ya sawa, tunapoishi namna hii, basi hakuna miongoni mwetu ambaye atakayepata shida. Hata kama mtu kupata utulivu wa moyo, na hiyo ndio mtu ambaye anaitafuta zaidi kuliko yote. Na katika malengo haya ambayo inaingia na malengo mengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhani ili mimi na wewe tuipunguze miili yetu. Miili yetu imefanya kazi mwaka mzima. Umekuwa ukiingiza baadhi ya vyakula humu ndani, mengine yamenata humu ndani hayatoki. Hata leo katika nchi ya Ujerumani madaktari wamethibitisha kwamba kuna baadhi ya wadudu katika mwili wa binadamu ambaye hayana dawa wala hayana sindano ya kuwaua wala daktari isipokuwa saumu. Walipokuwa wanamchunguza yule boxer Muhammad Ali katika nchi ya Amerika, ambaye alichukua sifa za Mungu akajiita the greatest, sasa hivi amekuwa ni the weakest, hajijui, hajitambui, anaugua maradhi ya kutetemeka mwili. Lakini kila akifunga saumu huyu Muhammad Ali anapata nafuu.
Sasa walipokuja kumchunguza wakagundua kwamba kuna baadhi ya maradhi ambayo haiwashiki Waislamu, inawashika wasiokuwa Waislamu peke yao. Na walipokuja kuchunguza ni kwa nini, wakagundua ni kwa sababu ya saumu. Saumu. Sasa leo mtu anafunga mchana kutwa, ikifika wakati wa magharibi anataka kulipisha kisasi. Sasa malengo ya saumu iko wapi? Itapotea hapa. Hata unaona leo malasafu shadid, kuna baadhi ya watu inapoingia mwezi wa Ramadhani, badili ya kupunguza uzani wa mwili, sasa ndo wanaongeza mwili, kana kwamba Ramadhani imeletwa ili watu kutia ndani. Subhanallah, na sio hivyo. Itakana watu wapunguze miili yao. Hii mwili umefanya kazi mwaka mzima. Kuna baadhi ya watu ambao wana nadharia kwamba mtu akila sana ndio afya. Sio afya. Mtume anasema ma mala ibnu adamu wi'aan sharran min batni, hajajaza binadamu chombo kibaya kama anavyoijaza tumbo lake, kama anavyoijaza tumbo lake. Hii maradhi yote ambayo unayaona wewe, kama alivyosema Ibn Qayyim al-Jawzi katika Tibi an-Nabawi, inna daa akthara ma tarahu yakunu min at-ta'ami wash-sharabi, maradhi mengi ambayo unayaona wewe yanatokana kwa sababu ya hizi vyakula ambao tunakula sisi na vinywaji. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhan ili tuisafishe miili yetu. Mwili umefanya kazi mwaka mzima, angalau mwezi mmoja ufanyiwe renovation, iweze kusafishwa baadhi ya mapaipu humu ndani, iweze kuondolewa baadhi ya wadudu. Na hii ndio miongoni mwa malengo ya Ramadhan. Na katika malengo ya Ramadhan, ndugu Waislamu, ikiwa sisi Waislamu tutaishi kama tunavyoishi katika mwezi wa Ramadhan, basi hii dunia tutaikalia juu. Hii dunia tutaichukua wakati wowote ambao tunaitaka sisi. Nguvu yetu imo ndani ya dini yetu. Tuishike dini. Hata wale ambao si Waislamu wanayatambua hayo, kwamba Muislamu anaposhika dini, huyu ni mtu wa kuogopewa, huyu anakuwa na nguvu ambazo hazionekani, naye ni nguvu za Mungu. Na ndio unaona maasi yanamtia mtu hofu mpaka adui yake anakuwa juu yake. Lakini Muislamu anaposhika dini, wallahi huyu ni mtu ambaye anakuwa na nguvu ambazo hazionekani, naye ni nguvu za Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu kwa kufuata sheria zake na kuachana na makatazo yake, Mwenyezi Mungu atawapeni ushindi, tena ataweka imara nyayo zenu, hakuna mtu anaweza kuwatingisha. Nguvu yetu haimo kwa wingi wetu, wala nguvu yetu haimo kwa silaha hatari ya Scud. Nguvu yetu imo ndani ya dini yetu. Tuishike dini, basi wallahi hiyo ndio siri yote mahali ilipo. Na tarehe inaelezea wakati Waislamu waliposhika dini walikalia wapi duniani hapa? Walikalia juu. Na tarehe inaelezea wakati Waislamu walipoichezea dini, nini matokeo yake. Na hawa wasiokuwa Waislamu wanajua Muislamu anaposhika dini, huyu ni mtu wa kukaa naye mbali, kaa naye mbali huyu. Na ndio unaona Saidina Umar radhiallahu anhu katika khilafa yake alimchagua Saad ibn Abi Waqas awe amiri jeshi katika vita mojawapo. Saidina Umar hakwenda hivi vita, alibakia Madina yeye. Kabla majeshi haijaondoka, Saidina Umar akamuita Saad kando, akamwambia, ya Saad, ukiwaona hawa wasiokuwa Waislamu maadui hawa ambao tunakwenda kupigana nao wako wengi kuliko sisi. Ukiangalia upande wa silaha, wanazo silaha hatari kuliko yetu. Lakini Saidina Umar akamwambia, ya Saad, sisi Waislamu tutawashinda hawa makafiri kwa sababu ya uchaji Mungu. Na Saidina Umar akamwambia Saad, siku ile Waislamu watakapokuwa sawa na hawa makafiri katika kufanya maasi, basi siku hiyo makafiri watawakalia kwenye shingo hawa Waislamu, watawashinda Waislamu. Na Saidina Umar akataja kauli yake ambayo inajulikana, inna an-nasra la bil adadi wala bil udda, inna an-nasra ma'a Allah, hakika nusra haimo kwa wingi wetu wala wingi wa silaha. Ushindi wetu haimo kwa silaha hatari ya Scud au B5. Inna an-nasra ma'a Allah, hakika nusra imo katika mikono yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imo katika mikono yake Mwenyezi Mungu.
Na ndio unaona subhanallah, tumetiwa hofu sisi Waislamu leo, mpaka mtu anajiona mimi kushika dini ni kuhatarisha maisha yangu, kwa sababu makafiri washajua huyu Muislamu siri yake ni dini yake. Kwa hivyo tuwatie hofu na dini yao haya, mpaka Muislamu ajione mimi kushika dini ni kuhatarisha maisha. Leo mpaka baadhi ya Waislamu anaogopa kutumia jina la Kiislamu, anaogopa kuvaa kanzu, anaogopa kuvaa kofia, anaogopa kuweka ndevu, anaogopa kuvaa niqab ya kisheria mwanamke Kiislamu. Nini? Sitaki kuonekana kama wale. Ndio pale Mtume sallam akasema kwamba sayati ala nasi zamanun as-sabiru ala dinihi kalqabidhu ala al-jamr, itafika wakati katika umati wangu yeyote ambaye atakayesubiri ndani ya dini hii ni sawa sawa na kwamba ameshika kaa la moto. Na hii hofu hawa wasiokuwa Waislamu, maadui wa Uislamu, wameingiza mpaka ndani ya manyumba zetu. Leo kijana wa Kiislamu katika nyumba ya Muislamu anaposhika dini, anapostahili kufuata dini, mtu wa kwanza ambaye atakayeanza kumvunja moyo si mwingine bali ni wazazi wake. Leo kijana wa Kiislamu mashallah anaswali swala tano msikitini, kipindi haimpiti. Inapotokea darsa msikitini au muhadhara anakaa anasikiza mpaka kipindi kingine. Basi wale ambao watakaomvunja moyo si wengine bali ni wazazi wake. Wazazi wake watamwambia, bwana, si nishakataza mwanangu mambo ya kwenda kuswali swali msikitini. Hawa watu ambao wanaoswali swali msikitini ndio ambao wanatafutwa hawa. Tumeshatiwa hofu na dini yetu. Leo kijana wa Kiislamu anapofuata sunna ya Bwana Mtume, anaweka ndevu, anakata nguo, anafuata sheria ya Mungu, wazazi wake ndio mwanzo watamvunja moyo. Watamwambia, mwanangu wewe ushakuwa shekhe siku hizi eh? Wewe pia umekuwa shekhe. So nishakataza mambo ya ndevu ndevu hizi. Hii mambo ya kuvaa kanzu fupi wachana naye. Hao ndio ambao wanatafutwa hawa. Yaani mpaka Muislamu ajione mimi kushika dini ni kuhatarisha maisha yangu. Hata Muislamu leo anapotembea anakataa kabisa kujinasibisha na Uislamu. Unamkuta mtu jina lake ni la Kiislamu anaitwa Yusuf, lakini amebadilisha jina anaitwa Waruru Kanja. Hataki hata ajulikane kwamba ni Muislamu. Unaingia kwenye ofisi ya Muislamu ameandika jina lake pale, anaitwa Muhammad Matanguta. Ile Muhammad ameiweka M Matanguta. Hata hii Muhammad haifai kujulikana hii. Yaani namna Waislamu walivyotiwa hofu na dini yao. Kwa sababu hawa wasiokuwa Waislamu wanajua siri yetu sisi Waislamu ni mtu kushika dini yake. Tunapoishika dini basi wallahi tutaendelea kukalia juu. Na ndio unaona leo malasafu shadid tumeacha Uislamu wetu huu ndio Uislamu, tukaamua kufuata njia zingine ambazo si zetu. Matokeo yake leo tunadhalilika katika ardhi, wala haijakuwa ni suluhisho katika ardhi. Tunaishi maisha ya hofu, tunaishi maisha ya udhalili na unyonge. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha nayo. Ndio Mwenyezi Mungu ameahidi, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu amewaahidi wale ambao wameamini miongoni mwenu, na si kuamini tu, wakatenda matendo mema kama wanavyotenda katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu amewaahidi baadhi ya mambo. Kwanza kabisa atawafanya kuwa viongozi kama alivyowafanya waliokuwa kabla yao. Yaani kwa maana Waislamu ndio ambao wataitawala hii dunia, kwa sharti ya kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na matendo yao yawe matendo mema basi. Na si hayo tu, wala yubaddilanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na Mwenyezi Mungu atawabadilishia dini yao hata ile ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameiridhia. Kwa maana Uislamu ndio ambao utatawala ulimwengu, sheria ya Mungu ndio ambayo itatawala ulimwengu, ikiwa Waislamu leo wataishi kama wanavyoishi katika mwezi wa Ramadhani. Na si hayo tu, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Na Mwenyezi Mungu ataibadilisha hii hofu ambayo tuko ndani yake leo, ataibadilisha na amani. Leo Muislamu ana raha gani katika ulimwengu? Hasatan asili yetu ya sasa hii. Ukishika dini unaonekana wewe ndio mtu ambaye unahatarisha maisha kweli kweli. Tunaishi maisha ya hofu, maisha ya udhalili, maisha ya unyonge. Yote ni kwa nini? Kwa sababu tumeiacha ile maadili ya Uislamu ambayo lao tungeishika hiyo, basi wallahi tungelikuwa tunakalia juu. Labda nikimalizia mazungumzo yangu Waislamu, ukiangalia kwenye Peace TV, Zakir Naik anawasilimisha mabaniani hawa. Na hakuna jambo gumu kama mtu kumsilimisha baniani. Hakuna jambo gumu kama mtu kumsilimisha baniani. Baniani ambaye anaabudu nyoka, tena ile ya kobra, anaabudu ndovu.
Huyu Mkristo ambaye leo yuko hapa nje, ambao tunafanya naye biashara, jirani zetu, rahisi kumsilimisha. Ndio maana tunaona tunawasilimisha kila wakati, kwa sababu wanaye chembe chembe kwenye vifua vyao kwamba kuna Mungu. Lakini baniani Zakir Naik anawaeleza Uislamu ndani ya vitabu vyao, vitabu vya Mahabharata, Vedas, kama vile sisi Waislamu tunavyoeleza hawa Wakristo Uislamu ndani ya Biblia. Zakir Naik anawaeleza mwanzo ubaniani ulianzishwa na Muislamu ambaye alipeleka posa mahali akanyimwa mwanamke, aliponyimwa akakataa, akaritadi, akaasi dini, akasema dini gani hii? Ndio akaanzisha ubaniani. Matokeo yake mpaka leo hawajui wanaabudu nini. Lakini ndani ya vitabu vyao baniani anawajibika kumwabudu Mola mmoja peke yake. Ndani ya vitabu vyao anawapa na dalili baniani hafai kufanya ushirikina. Wao wanaabudu sanamu, anawapa na aya hamfai kuabudu sanamu. Baniani anawajibika kuswali swala tano. Baniani anawajibika kufunga siku 30. Baniani anawajibika kutoa zaka. Baniani anawajibika kwenda haji. Na moja alipowatajia wenyewe walishtuka, baniani anawajibika kula nyama iliyochinjwa. So hawali nyama. Akawapa na aya kwenye vitabu vyao. Hata mmoja alipofungua pale pale akapiga shahada. Lakini mabaniani hawa, subhanallah, katika nchi yetu ya Kenya hawaendi bungeni wala hawaendi mahakamani. Wenyewe wanatuambia katika biashara zetu kwamba baniani yeyote anayekwenda bungeni, anayekwenda mahakamani, huyo ni kafiri huyo. Wao wenyewe makafiri wanawataja wenzao kwamba ni makafiri. Sasa tujui nani kafiri miongoni mwao hapa. Lakini katika nchi yetu ya Kenya hakuna baniani hata mmoja ambaye ni maskini. Labda uende katika nchi ya India, ile ile system ya zaka, mfumo wa zaka ambao Waislamu leo wameitupa, ndio mabaniani wanaitumia kuinuana wao kwa wao, wanajengana wao kwa wao. Mabaniani leo wana mashule zao, mabaniani leo wana university zao, mabaniani leo wana mahospitali zao, wana viwanda vyao, wana mitaa yao. Nani ambaye anawaingilia? Sisi leo tumeacha dini yetu, tukaona kwamba mambo yetu haiwezi kufaulu mpaka mwanzo tushirikiana hawa wasiokuwa Waislamu. Matokeo yake leo tunaendelea kudhalilika na hali inazidi kuwa vile vile. Na ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha katika wakati Waislamu wakitawala Andalus katika nchi ya Spain. Waislamu walitawala Spain miaka 800, zaidi ya miaka 800. Na si kwamba Waislamu walikuwa wengi ama walikuwa wana silaha hatari, hapana, walikuwa wachache sana. Lakini walikuwa wameishika dini toka kwenye khilafa ya Saidina Umar, baada yake miaka 800 toka hapo. Sasa wale maadui wa Uislamu wale wakawa wanatuma majasusi wao, nendeni mkawachunguze hao Waislamu wanafanya nini hao, wakiongozwa na Ufaransa, Ujerumani, Mwingereza. Wale majasusi wakija pale wanakuja kana kwamba wanakuja kufanya biashara, kumbe wanakuja kuwachunguza Waislamu. Wakifika pale katika nchi ya Andalus, Spain, wanawakuta Waislamu katika salati alfajiri wamejaa, ni saa sana swala ya Ijumaa. Ukichelewa kidogo katika salati alfajiri, basi itabidi uswali huko nyuma kabisa kwenye matope. Na ndio yule Myahudi mmoja akasema, siku ile Waislamu watakapojazana msikitini katika swala ya alfajiri kama wanavyojazana katika swala ya Ijumaa, basi siku hiyo Waislamu wako tayari kuchukua ulimwengu. Lakini mkiwaona katika swala ya alfajiri hawapo, basi mpate kujua wana safari ya mbali. Na wallahi Waislamu tuna safari ya mbali. Tuna safari ya mbali yani. Kila saa katika nchi ya Spain Waislamu walikuwa wanajishughulisha kusoma Qur'an. Yuko mtu kazini kwake, nyumbani kwake, hana kazi ya kufanya, hana biashara ya kufanya, anachukua Qur'an anaanza kusoma. Mazungumzo yao ilikuwa ni mazungumzo ya dini. Qala Allah, qala Rasul. Mtu yuko kazini kwake, hana kazi ya kufanya, hakuna mazungumzo ya kheri ya kuzungumza, hakuna mazungumzo ya biashara, anamwambia mwenzake, leta aya, leta hadithi ya Mtume. Mtume anasema nini? Mwenyezi Mungu asemaje hapa? Ambapo leo ukiwakuta vijana wamesimama mtaani wanazungumza, wewe ukaingia katikati yao, vijana watano wa sita, ukatoa salamu alaikum, wakaitikia wa alaikum salam, ukaanza mazungumzo ya dini, Basi hiyo kikao itavunjikia hapo. Kila mtu atashika njia yake na atakwenda zake. Lakini umewakuta vijana wamesimama mahali au wamekaa mahali, ukaingia katikati yao, ukatoa salamu alaikum, ukaanza mazungumzo ya mpira, Basi kijana yuko tayari kukaa mpaka alfajiri. Na ni sifa tu, mambo ya matamanio ya nafsi. Hakuna kitu cha maana ambaye inaweza kumshibisha mtu. Uliona ile free kick, uliona ile goal, ile ilikuwa penalty ya wazi, referee alionea ile. Subhanallah, ule jamaa alimla chenga, basi mpaka alfajiri. Na hii ndio hali ambayo Waislamu wako ndani yake. Lakini katika nchi ya Spain, Subhanallah, walikuwa mambo ya dini wameyaweka mbele. Wale majasusi waliporudisha habari kule, wanawaambia viongozi wao, tumewakuta Waislamu katika hali hii. Wale viongozi wakasema, ukimkuta Muislamu katika hali hii, kaa naye mbali huyu. Huyu anakuwa na nguvu ambazo hazionekani. Kitu ambaye ilikuja kuwamaliza Waislamu katika nchi ya Spain, sababu ziko nyingi tu, lakini miongoni mwa sababu waliingilia kucheza mziki. Wakaanza kucheza taarabu. Matokeo yake usiku kucha wamekesha kwenye taarabu, ikifika alfajiri hakuna mtu msikitini, baadhi ya wazee na imamu na watoto basi, wengine wote bado wamelala. Qur'ani tena ikawa hakuna mwenye kusoma. Subhanallah, kila mmoja anajishughulisha kuhifadhi nyimbo ambayo atakwenda kuwaimbia watu, nyimbo ya kimapenzi. Mazungumzo yao tena ikawa si mazungumzo ya dini, wakaitupa dini wao, ikawa wanazungumzia mziki ambao uliimbwa jana usiku. Hapana mchezo, mziki wa kimapenzi yani. Sasa wale majasusi walipokuja, walipokuta Waislamu katika hali hii, waliporudisha habari kule, wale viongozi wakasema this is the right time, sasa ndo wakati wenyewe. Na Andalus ilivamiwa na Waislamu, walichinjwa kama ng'ombe, manyumba yao yakavunjwa, wanawake zao wakanajisiwa, wakafukuzwa kama mbwa, na mpaka leo Spain imo katika mikono ya makafiri. Na si kwamba Waislamu walipokuwa wanatawala Spain walikuwa wao ni wengi ama wanaye silaha hatari, hapana. Walikuwa wameishika dini, na kuishika dini ndo siri yetu mahali ilipo Waislamu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal.